Yes, mambo vipi Mtanzania, karibu sana kwenye update ya Sibuka Media. Of course sehemu pekee ambayo unaenda kujua maunyama ya Kinyamwezi ya bwana ni hapa tu. Vipi? Usisahau kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kukutana na matukio na update zote ambazo zinatokea. Au vipi? Leo niko mitaa fulani ya Free Nation. Ya mambo vipi MTAFYA?
Eh bwana, kama kaa kwema sana sana mwanangu.
Ya bwana Mzuka, niambie. Una represent Mbeya eh?
Yeah.
Green City.
Yeah, what's up?
Ulichukuliwa na Nay Mbeya kwa sababu Nay naye kakulia Mbeya au?
Tulikutana kwenye show bro, alikuja kufanya show yake ya Nguvu ya Kitaa. Oh, so akawa ametucheki baadhi ya wasanii kuweza kusupport. So mimi nikamsupport alivyokuja nikamwambia brother, one day natamani nije kufanya kazi na wewe. So akaniambia hebu nitumie ngoma zako kwanza. Nikamtumia ngoma zangu kama 10 hivi. Alivyosikiliza akasema ngoja kwanza nakuja, nikija afu tutajua tunafanyaje. So nikamwite, alivyokuja tukafanya show, show ikawa na mwitikio mkubwa, ikawa nzuri safi. Akaniambia nitakwambia siku uje da. Kwa hiyo ukija da tutajua cha kufanya, nitakusaidia kwa sababu una kitu. Nikasema poa. Baada ya muda fulani hivi nikaona sasa kukaa tena, ngoja mimi nijiongeze mwenyewe nipandishe town bila kumwambia brother. Maana nikimwambia ataanza kuniambia labda ngoja na nini. Nikaomba lift kwenye tenki ya mafuta lorries, nikapanda. Nikaja sasa usiku nikashuka nikafika hapa studio nikamkuta Awesome. So brother anapigia, bwana kuna mgeni wako hapa anaitwa MTAFYA mwenyewe anashangaa, huyu MTAFYA mbona amekuja hata sielewi inakuwaje na nini. Amefika nikamwambia brother mimi ndo nimekuja hivyo. So nimefika sasa tunafanyaje? Ndo akaniambia basi nakupa room yako hapa, kaa endelea kufanya muziki. So nikakaa hapa kama mwaka na kidogo hivi. Kwa nikasugua sugua benchi, so muda wangu umefika ndo tumeanza kufanya kazi.
Bwana nauma. Kama ulikuja Dar es Salaam kwa flight na kama ulikuja Dar es Salaam kwa basi, basi mwenzako alikuja kwa lori la mafuta alafu katoboa. Sasa pole sana. Sasa hivi bado unakaa studio au sasa hivi una ghetto yako na nini?
Nilihamishwa, sio muda nikawa nimepangiwa chumba changu na sehemu nakaa, so niko poa, hapa nilihama studio.
Wakati huko mwaka mzima hapa ulikuwa unajishughulisha na nini hapa Dar es Salaam na ili kuweza kusogeza kuvaa, kula na nini?
Alikuwa kazi yangu ilikuwa ni kurekodi tu. Yaani nilikuwa nikitoka studio nimerekodi, nyumbani nimekula, nimelala, nimerudi tena kurekodi, yaani ilikuwa ni kurekodi tu kufanya muziki basi.
Kwa ulikuwa unaenda kula kwa Nay?
Yeye mwenyewe alikuwa anasema wewe kula kula, mimi ndakula. Alikuwa ananishughulikia kila kitu. Kula si kuvaa nini, anasema wewe kikubwa wewe rekodi tu basi. Kwa nikawa na rekodi, tuna shoot, rekodi tuna shoot basi.
Kuna baadhi ya watu waisha kufanya kazi na Nay na mwisho wa siku akaondoka kwa lawama nyingi sana kwamba ananyonywa sijui namna gani vipi. Wewe umekaa kwa Nay kwa muda wa mwaka na lakini umeanza kufanya naye kazi sasa hivi rasmi kabisa. Unaonaje ufanyaji wake wa kazi?
Kwa hivyo vingine mimi siwezi kuzungumzia kwa sababu hivyo vitu navisikia kama nyinyi mnavyosikia tu. Lakini cha kwanza niseme nimepata bahati kukaa na naye kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao najivunia kwa sasa hivi. Yaani kama nimepata kaka ambaye naweza nikasema najivunia kama brother yangu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja, ndio kama namuona hivyo. Of course kwenye masuala ya kazi yupo serious kwa mimi ninavyomuona. Lakini ukileta mizinguo kwenye kazi mnazinguana. Ila kama unaenda sawa naye kwenye kazi basi mtaenda sawa. So mimi naamini ni mtu sahihi kwangu.
Mkataba wako wa miaka mingapi?
Tuna mkataba, hiyo ni siri yetu sisi. So
Ebare, leo tunauliza, anasema siri yao lakini hawachelewi kutwita. Oya Morikeye bwana, naomba interview bwana, Nay wa Mitego ananinyonya sana, ndo kauli ambayo anaitumiaga. Bwana, hii ni update ya Sibuka Media, usisahau kusubscribe ili wa kwanza kabisa kukutana na matukio ya kinyama ile kinyamwezi. Of course mimi hapa naitwa Morikei, leo niko na MTAFYA au vipi, ana ngoma yake mpya ya kwanza kabisa kwenye game ya Bongo Flava inaitwa Naiona. I think umekutana nayo na umeshaiona huko mtaani, so naamini ni ngoma kali sana ambayo kafanya na Nay wa Mitego. Ulikuwa hujiamini kufanya peke yako mpaka ukaamua kufanya naye ngoma ya kwanza, au ni kwamba yeye alisema ngoja nisafishe njia alafu zinazofuata ufuate peke yako?
yeah, of course, ngoma tunazo nyingi kale. Tuna collab nyingi, sio hii ambayo tumefanya. So kwa sababu ni mtu ambaye nafanya naye kazi, so tumeona ngoja kwanza a present kwamba sasa tuna kitu tunafanya. This family, Free Nation tunafanya.
Watanzania wategemee nini kutoka kwako MTAFYA 2019?
Kibwa wategemee vitu vizuri. Yaani cha kwanza ningewaambia tu ndio kwanza kumekucha sasa hizi. Yaani ndio kwanza kabisa asubuhi kumekucha. So kikubwa ninachohitaji ni support tu. Nifike pale ambapo nahitaji. So naamini tutaenda. Tupe muda, nipeni sikio afu muone movie linavyochezwa hapa mbele hapo soon tu. Tuende kwanza tusupport hii kazi naiona. Ifike pale ambapo tunahitaji afu tutaona kipi kinafuata.
Haina noma. E bwana, kwenye lebo yenu kuna wasanii watatu, wewe, Best Nasso pamoja na Nini TZ.
Ya wanne.
Wanne?
Yeah.
Wanne nani?
Pamoja na Nay mwenyewe.
Huyo tumtoe boss CEO. Huyo tunamtoa, tunamweka pembeni. Kati ya wasanii watatu, msanii gani ambaye unatamani kufanya naye kazi na unamuona ana mieyusho fulani? Unatamani kufanya naye kazi lakini unaona kama mieyusho hivi.
Wote tunaishi as a family, hakuna mtu ambaye ana mieyusho, wote tunafanya kazi. Tukutana kazini tunafanya kazi na wote tuna collab. Mimi nina collab na nini, nina collab na Best Nasso, Best Nasso ana kazi amefanya na mimi. Nini pia kuna kazi kafanya na mimi, nimefanya naye, so tuna makolabo yako ndani. Muda ukifika tunaachia, tutaachia tu.
Na Mtafya, unalotaka kuzungumza labda na watu?
Yani kikubwa cha kuzungumza ni kuomba support tu kama hivi. Msinivunje nguvu wa Tanzania, naomba mnipe moyo kwa kunisupport. Kikubwa ni kuingia YouTube right now, kama hujaiona video naiona. Andika Mr. Nay, Mtafya featuring Nay wa Mitego, naiona. Naenda pale ka subscribe, ongeza video iende iende tufike mbali. So kikubwa ninachoahidi, kuna vitu vikubwa vinakuja vizuri. Free Nation sasa hivi tuko, nadhani tuko barabarani tunaenda sasa. So kikubwa ninachokiomba ni support tu ya Watanzania basi.
Na kuna maneno ambayo watu walikuwa wanayazungumza before kwamba ukifanya kazi na Nay kuna watu wanakubania sana. Kuna baadhi ya media ambazo zitakubania kwa sababu Nay inasadikika kuna baadhi ya media ambazo zilikuwa zinambania sana wakati anafanya kazi, na wanasema kwamba kufanya naye kazi pia unaweza ukabaniwa na baadhi ya media. Hivyo vitisho au hayo maneno ya kutishi kukupa hofu kidogo kwamba labda nijitoe hapa nitafute mikono salama mingine.
No, unapokuwa vitani lazima ujue kabisa vita yetu tunapigana na watu fulani, so huwezi kuogopa kukaa kupigana kwenye taifa lako. Kwamba mimi taifa langu labda ni Tanzania, labda naenda kupigana na Uganda kwa sababu Uganda labda wana makombola na nini, kwamba nijitoe wenzangu ndo waende wa Tanzania wakapigane mimi nibaki. No, naenda kupigana, tukapigana tu vita huko mbele kwa mbele itafahamika.
Eh bwana, fresh sana, asante sana kwa time yako.
Yeah, shukrani sana.
Kwenye Instagram natumia Mtafya.
Yeah, Mtafya TZ. Yeah, Mtafya TZ.
Eh bwana, noma sana. Mimi naitwa Morryk, Morryk88 kwenye Instagram, Facebook na Twitter ni jina moja tu la Morryk 88. Behind the camera nilikuwa na Ego Dazo. Hii ni Sibuka Media na ni update. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kabisa kukutana na update za kibabe kama hizi. Bye bye.